Huku kisa kimoja zaidi cha maambukizi ya korona kikiripotiwa katika mtaa wa Old Town, kaunti ya Mombasa, na visa vingine 7 zaidi kurekodiwa kwa ujumla mjini humo. Wenyeji wamesusia zoezi la upimwaji wa halaiki ambalo lilikuwa limepangiwa kuanza leo. Francis Mtalaki anaarifu zaidi kutoka Mombasa.
Kwa mara nyingine tena, kaunti ya Mombasa imeandikisha visa vingi vya maambukizi ya virusi vya COVID-19 katika saa 24. Kati ya visa 12 vilivyoripotiwa hii leo, 7 ni kutoka kaunti hii, idadi ya maambukizi sasa ikifikia watu 113.
12 people have tested positive for coronavirus. 7 of these are from Mombasa.
Kamati ya dharura ya COVID-19 kaunti ya Mombasa inashikilia kuwa taswira hii huenda ikaendelea kushuhudiwa kwa muda kutokana na zoezi la upimaji wa halaiki ulioanza katika halmashauri ya bandari.
Kuna tradition zingine, if I can just describe. Kwa mfano vile watu wanakula chakula pale nyumbani. Watu wengi wanapenda hapa hawakuli kama bara. Unajua bara kila mtu anapakuliwa chakula kwa sahani yake. Hapa watu wanakula na ile sinia moja.
Jitihada zikianza kuelekezwa hapa Old Town hii leo kupitia zoezi la kuwapima wakazi, ila idadi ndogo ya wakazi imeshuhudiwa katika vituo viwili vya upimaji, huku maafisa waliotwika jukumu la kufanya hilo wakipima tu watu 53.
We will stay in the area until we are certain that we have picked up all the positive clients around the area. We also want to do a lot of publicity so as to teach the residents of the area what they need to do to avoid contracting COVID.
53 hao ni pamoja na baadhi ya wakazi kutoka maeneo mengine mjini Mombasa waliofika na kupimwa baada ya sintofahamu ya mapema.
Aje atueleze Wakisauni wataenda wapi, Wamiritini wataenda wapi na Likoni wataenda wapi.
Watu bado wanachukulia hilo jambo tu kwa mzaha.
Licha ya mkanganyiko uliokuwepo majira ya asubuhi, shughuli hiyo iliendelea na kwa sasa zaidi ya wakazi 50 kutoka Old Town wamepimwa virusi vya COVID-19 kwa siku ya leo na sasa wanasubiri matokeo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.